Huyu mama ana mtoto ambaye anaitwa Lily. Inatakiwa ampeleke mwanaye shule alafu na yeye ndo aende kazini. Lily, unaniona mimi na haraka alafu unanichelewesha. Nakuja mama. Mtoto kaja mbio mbio hata hajajiandaa vizuri. Unaona nimechelewa kazini alafu wewe ndo bado unajivutavuta kujiandaa. Hamna mama, nilikuwa nasubiri kula, maana chakula changu bado hakijawa tayari. Mimi sijali, utajijua mwenyewe. Mama Lily akaingia kwenye gari kisha akasepa zake.
Movie inaitwa My Mother's Daughter.
Wakati huo huo, kuna binti mwingine ambaye ni jirani yake Lily, anaitwa Jennifer. Alikuwa anashuhudia hilo tukio akiwa na mama yake pia, lakini hawakusema chochote na wakaingia kwenye gari wakaamua kuondoka. Lily ikabidi arudi ndani tu, maana alikuwa ameshachelewa shule. Wakati amekaa zake barazani, akawasha TV na kuanza kuangalia katuni. Usingizi ukampitia hapo hapo. Saa 7 mchana mama yake ndo anarudi nyumbani, lakini kabla ya kuja nyumbani alipita shuleni kwa kina Lily ili wamchukue warudi wote nyumbani, ila akaambiwa Lily hakuingia shule siku hiyo kabisa yani. Kwa hiyo hapa ndo amefika nyumbani akiwa na hasira za kutosha. Lily akasikia mlango unafunguliwa, ndo anashtuka na kumuona mama yake. Mama, ndo umerudi? Niambie ukweli, leo ulikuwa wapi? Mbona shule ukuwepo? Mama, mimi nilienda shule. Usinidanganye, nimepita shule kukuchukua, lakini mwalimu wako ameniambia leo hujaingia shule kabisa. Ila huyu mama sijui ana matatizo ya akili, yani kamwacha mtoto wake nyumbani kwa kuacha kumpeleka shule kwa sababu ya hasira zake, afu anarudi nyumbani na kuanza kumfokea mtoto. Baada ya hapo akavuta fimbo kutoka chini ya kochi na kuanza kumsurubisha. Huku nako majirani zao wanasikia kelele za Lily akiwa analia huku akimwomba msamaha mama yake, lakini wanashindwa kuingilia mambo ya watu. Leo kaja kwa mguu shule na kuwakuta wenzake wameshaanza kusoma. Madamu akamuuliza, Lily, mbona umechelewa? Nimekuja kwa mguu. Na jana mbona hukuja shule? Nilikuwa naumwa. Usijali, utakaa sawa eh? Kisha mwalimu akaendelea kufundisha. Kengele ya mapumziko imegongwa na hapa ametoka chooni akiwa anajihisi tumbo linamuuma. Kujicheki kwenye paja anaona damu. Ghafla akashtuka kuona mabinti wenzake. Mbona unaonekana kushtuka? Kuna nini? Hakuna kitu. Kisha akawakataa kwa kusepa. Wakabaki wanajiuliza tu, amepatwa na nini? Usiku umefika na mama yake bado hajarudi kutoka kazini. Ikabidi aingie jikoni kutafuta kitu chochote cha kupika, maana ana ubao kichwani. Usichanganyikiwe hapo. Nikisema ubao namaanisha njaa, au sio? Kwenye kabati ya jikoni kuna huu msosi. Sijui ni msosi gani, akapika kisha akala. Mama yake ndo anarudi usiku sana. Anamkuta mtoto wake ameshalala afu hajajifunika shuka. Akafika anamfunika shuka na kwenda jikoni kujipikia chakula. Anafika jikoni anakuta sufuria limetumika, yani limepikiwa halafu halijaoshwa. Huyu mtoto anataka kuniua ama? Akamfuata huko huko chumbani na kumwamsha kwa vurugu. Mama, kuna nini? Nilikwambiaje kuhusu kumaliza kutumia chombo na kukiacha kichafu bila kukiosha? Nataka uamke sasa hivi na uende ukaoshe vyombo ambavyo ulivyotumia. Lily akakimbia chap chap kwenda kuosha kabla hajashushiwa kipigo. Leo asubuhi mama Jennifer yuko anampeleka mtoto wake shule. Akamwona Lily yuko nje pia. Mambo Lily, naweza kukupa lifti na mwenzako kuwapeleka shule? Hapana, asante, mimi namsubiri mama. Oh, hakuna shida. Jennifer na mama yake wakaondoka. Mama Lily ndo anatokea ndani ili awashe gari aondoke. Mtoto akawa anaelekea kufungua mlango wa gari. Unaenda wapi? Nilivyokuambia kuwa sitokupeleka shule na gari, ulifikiri nakutania au? Lakini mama, lakini nini? Leo utaenda shule kwa mguu. Mama akasepa zake, Lily akabaki anajutia tu. Ningejua ningepanda gari la mama Jennifer. Da, akaanza kuchapa mguu. Sasa akafika shule akakutana na wanafunzi wenzake. Akataka kuwakwepa lakini wakamwita. Wakati wanaendelea kupiga story, wakagundua kuwa mwenzao yupo kwenye siku zake, yani period. Ikabidi wamsaidie kumfunika na sweta. Sasa yeye hata hajijui kwa sababu ndo siku yake ya kwanza, anabaki anashangaa tu. Alipofika nyumbani akamfuata mama yake na kutaka kumwambia hali inayomsibu kwa sasa. Niko busy, nikimaliza kazi zangu nitakufuata ili unielezee hiyo shida yako. Mama, ni kitu cha muhimu. Hivi huoni kama nina kazi hapa? Nimekwambia nikimaliza kazi nitakufuata. Sasa shida nini? Hebu naomba maji ninywe. Kisha akamrudishia glasi. Lakini mama akamkata jicho mpaka yeye mwenyewe akajiuliza kuondoka. Alivyoona mama yake hamzingatii, akaamua kumvizia akiwa amelala na kuiba simu yake na kuingia Google kusearch jinsi gani ya kufanya unapopatwa na hedhi ya kwanza. Ila hii sio kwa sisi wanaume bana, ni kwa wadada tu. Alivyomaliza kusoma maelekezo akarudisha simu pale pale alipoikuta. Jennifer na Lily wanasoma darasa moja na nyumbani pia ni majirani, lakini hawana ukaribu kihivyo. Sasa Lily yupo na marafiki zake wakiwa wanamshauri kwenda kwenye pati siku itakayofuata, lakini Lily alikuwa kama vile anaogopa. Wakamwambia ukitaka kuja unakaribishwa na wala sio lazima, acha kuja ubaki na ushamba wako. Kisha wakaondoka. Walipoondoka, kumbe Jennifer alikuwa anawasikiliza mazungumzo yao yote.
Akabaki akimwonea huruma tu. Asubuhi iliyofuata akiwa anajiandaa kwenda shule, akawa anakumbuka yale maneno ya rafiki zake kwamba kama hataki kwenda abaki tu, ili abaki na ushamba wake. Akaona mimi siwezi kuwa mshamba bana. Akafungua kabati la nguo na kuchagua gauni zuri la kwenda kuruka nalo siku ya pati. Ulipofika muda wa kuondoka shule, akaondoka na rafiki zake kwenda kwenye pati, na Jennifer anawaangalia tu. Wamefika kwenye pati, Lily akakubaliwa na mchizi fulani hivi, kwa hiyo akawa anamwagiwa pesa tu. Basi Lily ndo anaona ameshaimaliza dunia. Alivyofika nyumbani akatoa ule mkwanja kwenye begi lake, ambao huo mkwanja alikuwa anapewa na ule mshikaji kule kwenye pati. Alifurahi mno. Alipoenda shule, marafiki zake wakawa wanamuuliza, vipi kuhusu pati ya jana, ulifurahia eh? Ndiyo, nilifurahi mno. Yaani hata sikutegemea kama ningeenjoy kiasi kile. Ila Lily, hivi una simu? Hapana, mi sina simu. Basi inabidi umwambie mama yako akununulie simu bana. Unafikiri tutakuwa tunawasilianaje kama hutokuwa na simu? Jennifer anaona Lily anaenda kupotea, maana hawa marafiki wa Lily wanaonekana kuwa na vishawishi vibaya kwa mwenzao. Leo ikabidi amfuate mama yake. Mama, siku yangu ya kuzaliwa imekaribia, nilikuwa naomba unifanyie sherehe. Ngoja nikuulize, kuna kitu chochote ambacho unakosa humu ndani? Sawa, mi ni mzazi, ngoja nikusikilize kitu gani unataka. Simu mpya. Simu mpya eh? Ndiyo. Lingine, ningependa uniandalie kasherehe kadogo na uniandalie angalau keki kidogo tu, kisha niwaalike marafiki zangu wa shule tuje kukata keki wote, afu anze kuniimbia happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lily. Tuendelee, tuendelee. Happy birthday to you. Wewe ni mjinga sana, wewe ni binti mjinga mjinga kupita kiasi. Hivi Lily, unataka kila kitu si ndio? Ninakupa kila kitu unachokitaka humu ndani. Kitu gani unakosa humu ndani? Kitu gani? Niambie. Unataka unaendeshe jinsi unavyotaka kama baba yako, si ndio? Sawa, na mimi ngoja nikuombe kitu. Nahitaji uninunulie gari mpya. Huwezi, si ndio? Sasa kwa nini unakuja mbele yangu na kuanza kuropoka? Nataka simu mpya, nahitaji kukata keki. Toka mbele yangu hapa. Mama, nimesema toka nje. Lily akaona imeshakuwa noma, akakimbia. Mama yake si amekataa kumfanyia sherehe ya kuzaliwa mtoto wake. Sasa yule kijana ambaye alikuwa anamwagia pesa Lily kule kwenye pati ndio kaamua kujivisha jukumu la kumfanyia sherehe ya kuzaliwa Lily, na amempa zawadi ya simu, tena iPhone. Alifurahi sana, lakini mama hana hata muda na mwanaye kabisa yani, na hajui kama kuna mwamba anamhudumia mwanaye. Wahuni sio watu wazuri kudadadeki. Tukutane sehemu ya pili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.